Shule nyingi, tukajenga mabweni, tukaweka wanafunzi wengi, lakini wale wanafunzi wakawa kama vile yani wasipate kitu cha yani, wakasoma tukawapa na elimu na walimu wakawepo, lakini kama hawatakuwa na elimu ya stadi za maisha haitaweza kuwasaidia. Nimesikia wengine walikuwa watu wengi wanapokuwa wakipresent kuhusiana na stadi za maisha, unakuta wanaongea zile stadi za maisha wanazoziongea unakuta zinafanana na zile stadi za kazi. Umeona? Wanaongea stadi za maisha sawa, lakini zinakuwa ni stadi za kazi.
Tupe za kwako, unataka tuende na stadi za ehe.
Sasa ninachotaka kusema ni zile stadi zinazowajengea watoto au vijana uwezo wa kujitambua katika stadi zile za kufikiri, stadi za kujitambua na stadi za kufanya maamuzi sahihi. Kuna vijana wengi ama watoto wengi wako mashuleni, lakini mzazi anamruhusu mtoto aende shuleni, lakini anaishia njiani. Umeona? Kwa sababu hajitambui, hajui kinachompeleka kule wala nini. Kuna mwingine, watoto wengine wanaishia kwenye madawa ya kulevya, wengine wanakunywa hadi pombe kwenye mashule zetu zilizokuwa kwa maeneo ya milimani, kwa nasema. Kuna visa vingi tu ambavyo walikuwa wanatoa. Sasa elimu ya stadi za maisha ni elimu ya msingi sana, hasa katika shule zetu za msingi na sekondari. Inawajengea watoto uwezo wa kujitambua na uwezo wa kuwa na ile uwezo chanya wa kufanya maamuzi, na hivyo kuwa na tabia bora ambazo zitawawezesha hata ile elimu wanayoipata kuitumia maishani na kuja kupata watu wa muhimu sana. Kitu cha muhimu sana, mimi nilikuwa naomba kwamba hebu tuangalie namna ya kujikita pia huko ili tuweze kujenga taifa lililo bora kwa siku zijazo.
Stadi za kazi na maadili.
Ya, samahani mkuu wa wilaya, mheshimiwa mkuu wa wilaya.
Sasa nimesha kusoma.
Kweli hilo somo lipo.
Kuna stadi za kazi, lakini na kwenye maadili humo ndiye anatakiwa pia kufundishwa na stadi za namna anatakiwa kuishi. Yaani kwenye ile somo anatakiwa kuwepo na kipengele ambacho kinamfundisha mtoto aweje.
Ile miongozo ya ADRA yenyewe inakuwa deep kuwatengeneza kisaikolojia zaidi, haingii kwenye mambo ya stadi za kazi.
Basi umeweka kwenye stadi za maisha tukamfundisha mtoto, hata watoto wanaofanyiwa vitendo vya ukatili hawatakuwepo.
Yes.
Maana tumeshamfundisha. Sisi zamani tulipokuwa tulikuwa tunafundishwa hata ukikutana na mtu ambaye umuelewi upishaneneje barabarani. Unaambiwa ukimwona anakuja unampimia akiwa mbali. Tunafundishwa, unamwona anapokuja yule baba mtu mzima ana nia gani na mimi, unaanza kumhesabia bado yuko kule, haja kufikia wewe umesha. Si umeelewa eh? Ndiye anachotuambia huyu. Lakini unaambiwa jamani, kuna kipindi fulani mwili huu unakuwa na mabadiliko ya tabia. Tunafundishwa ukisikia dalili hizi chukua tahadhari hii.
Yes.
Tulikuwa tunafundishwa na anachotuambia huyu.
Tunachosema.
Tumekusikia vizuri sana, tumekuelewa. Ni azimio letu. Mimi nakwenda kwenye mikutano ya wananchi, unakuta wazazi wanakuambia jamani, mtoto wangu ameambiwa aje na dumu la maji. Sio ni la kitu gani? Wakati sisi unakuwa na dumu la maji kumwagilia mboga mboga, unafundishwa kwenye stadi za maisha kwamba kuna siku moja utakiwa ulime mboga mboga zako mwenyewe. Unafundishwa kutoka washroom unawe mikono, maji yanaweza kuwa yako shuleni au yamekatika, unatakiwa ufanyeje. Kwa hiyo tunakupongeza na ni jambo ambalo tunalichukua kama kipaumbele katika mambo yetu yajayo, tutalitilia mkazo.